Alinipea kipawa ya kutafsiri ndoto.
Nakumbuka.
Ya pili akanipea hii kitambaa ya white.
Mm.
Ya tatu sasa amenipea hizi anointing oil,
Eh.
Shon, Mungu amekuchagua Shon.
seed na hizi.
Mungu amekuchagua Shon.
Iko na maana.
Kila moja iko na maana.
Kuna sababu umenapewa hizi vitu. Kuna sababu.
Hii ni maajabu. Yaani mimi siamini tumefikisha ng'ombe.
Haki Shon, nzito bana.
Yaani ng'ombe hadi imefika. Hebu ishikilie huko hivi.
Mungu anatupenda.
Mungu anatupenda kabisa.
Hii kazi ya kunini ng'ombe ni nzito.
Ng'ombe imeenda.
Sisi tumekuwa na sacrifice hapa.
Ah, Mungu amechukua sacrifice yake.
Ah.
Mungu, useme Mungu amechukua sacrifice.
Mungu asante. Amechukua sacrifice.
Anaweza chukua tena.
Si ndio?
Si ndio? Sasa sisi bora sacrifice tulifikisha.
Mtoto achukue sacrifice yake.
Wa.
Eh, ndio imeenda hivyo. Eh, Shon, Mungu asante. Eh, tumemaliza kazi.
Tumemaliza kazi.
Job tumemaliza.
Tumemaliza.
Watu watelemushwe.
Tumemaliza.
Sasa watu washukishwe.
Watu sasa.
Ai ai ai.
Eh.
Watu wafunguliwe sasa, wafunguliwe sasa.
Hapana. Yaani sisi tumefikisha sacrifice dakika moja na imeenda.
Nilikuwa na kibuti, nilikuwa nafanya hivyo ng'ombe iende hapo.
Na vile tulipata kubwa.
Nikawa imetulia tu kidogo hivi, kama imetulia tu kidogo hivi.
Sasa wote tumetulia hadi kuni, tumeweka kuni, yani kuni
Sikiza, kama tumetulia
Eh.
sasa hii wa imeenda.
tu hivi kaenda. Hai Mungu asante juu tunakuletea sacrifice yako mwanamke wa Mungu, tunasema asante Baba.
Ai, Mungu ni asante.
Hakuna Mungu kama wewe Mungu. Mungu tunasema asante.
Watu sasa wafunguliwe.
Wenye wamefunguliwa wafungwe, wafunguliwe.
Wafunguliwe.
Amen. Hey, glory to God.
Amen.
Hadi leo ni
Hey.
Mungu ni mkubwa.
Hey. Hey, sorry chukua hizo.
Ai.
Tumemaliza kazi.
Tumemaliza bana.
Kazi kuisha.
Ai, ai, Messi.
Ai ai ai.
Ai.
Sasa sisi hata tuna kitu kingine.
Sasa tungoje. Mtume akuje.
Sasa mtume atuambie sasa.
Eh.
Sisi ndio sacrifice tumefikisha.
Hai, tumefikisha.
Sisi imeenda.
Sasa tumemaliza kazi ya Mungu.
Sisi tumemaliza kazi.
Mungu sasa tunangoja watu wafunguliwe.
Sasa ni watu wafunguliwe.
Thank you Jesus.
Mungu ni.
Hakuna Mungu kama wewe kweli.
Ai.
Mungu, hakuna Mungu kama wewe Baba.
Hakuna.
Ai.
Mungu uishi kutumikiwa Mungu.
Hii miaka hii hata sasa sijui nafanya.
Tutaishi kukusifu Mungu. Hai.
We.
Leo aje hapa? Leo aje hapa? Hadi nimeshangaa.
Mbona nyinyi mmekuja na kiatu na mimi naletwa na hapana, hii sasa hii ni unfair.
Hadi hiyo siku ingine ilikuwa unfair. Sisi tuliwekwa hapa, wewe ukafika huko.
Eh.
Nilisikia vibaya sana.
Ukafishwa huko, sisi tukawekewa hapa peke yetu wawili.
Hiyo siku uliwekwa huko, sisi tukawekwa kwa nini kwa nini?
Sasa ng'ombe imeenda. Ng'ombe imeenda.
Ng'ombe imeenda.
Bwana ng'ombe imeenda na tena tukarudishwa hapa juu ya mlima.
Ah, nimekumbuka. Hiyo ng'ombe nikawa tumeifikisha ikachukuliwa.
Eh.
Sasa ng'ombe imeenda na sasa tujui imeenda aje.
Ndio? Na tukarudishwa hadi. Yaani hizi vitu zinakaa tunarukisha, tuna nini, tunaletwa hapa, tunarukisha, tunapelekwa hapo pengine. Kwani kunaenda aje?
Na mbona nyinyi mnaletwa vile nyinyi muko, mimi naletwa na mguu tupu.
Wewe si wewe unatumia una nini, wewe na nini, Mungu ana nini?
Hata kama mimi Mungu ndiye ana nini? Ah.
Ukubali hiyo.
Ai, lakini mbona nyinyi
Sasa ng'ombe imeenda.
Ng'ombe imeenda.
Sasa kitu ya pili, leo ni ile siku tunafurahia.
Eh. Eh.
Si ndio?
Jioni leo ndo wanafunguliwa leo.
Mimi kwanza nafurahi ng'ombe, tumefikisha ng'ombe, tumeweka pale na ikaenda.
Wote.
Na watu wanafunguliwa leo.
Watu leo wanafunguliwa.
Ai.
Leo ndo hiyo siku.
Leo ni furaha.
Today is that day.
Ujue tumeletwa vizuri, mimi nimeletwa hadi na mti yangu.
Si mimi naona wewe umekuja na ile mtu ulikuwa na umenini
Eh, si ulikuwa unalina
Ile mti ilikuwa nini ng'ombe?
ng'ombe.
ng'ombe.
Eh.
Eh.
Nimekuja tu na hii mti.
Eh.
Eh? Hey.
Alafu nyinyi mnaletwa venye mlikuwa, mimi kiatu longi na kunjwa.
Gani?
Lakini hapa tuko ni kama
Kwani hapa ni holy place.
sasa Mungu ametutoa viatu.
Lakini nayo inaweza kuwa yenyewe unasema ukweli. Hapa ni holy place.
Mungu ametutoa viatu ni kama holy place. Unaona sasa Mungu ameturudisha tu hapa.
Hapa.
Anatupeleka huko kwa nini? Huko tulikuwa huko kwa shamba ya Anthony. Anatuleta hapa.
Ameturudisha tu hapa.
Hapa.
Juu hii ni Holy Spirit, hii ni nini? Holy place.
Holy place.
Hapa ni holy place.
Eh, anataka watu wake wafungulie tu hapa.
Wafunguliwe hapa.
Ah, twende.
Yeah.
Uchungu asidungwe.
Lakini kitu isinidunge haki. Lakini nyinyi mnaletwa aji na viatu.
Eh.
Lakini hata hiyo waja. Mimi kwanza ng'ombe.
Hiyo siku ingine mimi ni complain. Leo complain leo. Hiyo siku ingine mimi ni complain. Leo complain.
Sasa mimi na complain.
Juu kila siku alijifichwa, sisi tukawekewa tu hapa.
Alificha sisi tukawekwa hapa.
Sasa ilikuwa nyinyi mkuu hapa
Na fisi walikuja tukule ama vitu za kichaka zitukuje tukule.
kitu gani itawakula hapo kwa kichaka?
Wewe umewekwa huko.
Hata kama nimewekwa huko
Umejifichwa.
Amefika tu vizuri. Sisi tuko hivi kihege tunaonekana na mtu kila mtu.
kehege kehege ni nini? Huyo anaza.
Yaani hivi tumefunguliwa kila mtu anaweza ona.
Kiebe ni nini?
Mali tumefunguliwa hivi.
Ndio kehege.
Hivyo.
Lakini hata kama bado yaani nasikia tu raha.
Leo naye ni furaha.
Yaani watu wanafunguliwa.
Leo. Hey.
Mimi hata siamini ati ng'ombe imefika.
Yaani imechukuliwa.
Mtume akuja tuambie kama ni yeye amechukua,
Lakini sasa mimi najua mimi
Eh.
lakini mimi najua ni Mungu amechukua.
Ni Mungu.
nilikuwa naogopa ile ng'ombe, watu wametusaidia sana. Wenye wametusaidia hata wabarikiwe.
Na tumepata ng'ombe kubwa.
Juu sasa ile ng'ombe kama tungeleta watu wangejifunguliwa leo.
Au wangefunguliwa aje?
Bado wangeendelea tu kufungwa.
Si ndio?
Wangeanza kwenda kufungwa, kufungwa, unajua wanafungwa wanarushwa huko kurushwa kurushwa.
Juu walikuwa wanataka hiyo sacrifice waone.
Ha?
Na si ndio hiyo?
Eh.
Ile ng'ombe ilitakikana, sisi tumefikisha ng'ombe.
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 Na ndio hiyo tumepatia Mungu.
Tumetumikia nani?
Mungu.
Hey.
Sasa sisi tunangoja tu tuone mtume atuambie sasa watu wanafunguliwa kutoka pande gani?
Aje, yaani nimekuja hiyo time hiyo dakika nimengojea sana ifike.
Eh. Ni inafika tu saa
Nimengojea siku mingi sana hiyo siku.
Sasa siko saa hii, yani
hii, saa hii. Saa hii.
Ni saa hii right now
saa hii saa hii.
Eh.
here.
Saa hii right now.
Mimi kwanza ikifika, mimi hata sijui nitafanya nini.
Hey.
Ai.
Hey.
Ai, ai. So leo ni ile siku.
Nitapiga tu nduru moja. Ile serious.
Wewe unasikia.
Ni kama kurukisha mwaka.
Ukweli.
Kweli.
Ni kama ile ya kurukisha mwaka bana.
Eh.
Eh.
Lakini ati ng'ombe imefika na imeenda.
Watu tumemaliza kazi yetu tumeitiwa.
Sisi tumemaliza kazi yetu.
Hiyo kazi
Unaona?
Sisi
tumemaliza.
Tumeitwa.
tumemaliza kazi.
Tuambie tu Mungu asante. Hiyo kazi.
Tukatumika, sasa kazi yetu inaisha.
Sisi tumemaliza.
Ai.
Sasa sisi ni tuambie tunaenda wapi next? What next? Anthony akuje aseme ndio mimi. Hata mimi nimuone venye anakaa, watoto wake wa
Ai, ai nasikia vizuri. Kijana yake
Mtu asikie
celebrate.
arudi, Anthony arudi, nasikia vizuri.
Eh.
Ai.
Wamefungwa, wale wamefungwa wafunguliwe.
Ai.
Hii hata mimi hata sina maneno.
Wenye walikuwa na maugonjwa hawajiwezi kutembea vizuri leo
Leo wanatembea.
Wenye wametusaidia kutoa hii sacrifice, na wenye wamekuwa wamefungwa wafunguliwe.
watatembea.
Wanafunguliwa.
Hey.
Kila nakwambia kila mmoja anafunguliwa.
Si ndio?
Hii si mchezo.
Mwenye amesimama na sisi amebarikiwa.
Wabarikiwe.
Wewe unasema wabarikiwe mpaka maadui wao washangae.
Washabarikiwa, washabarikiwa.
Wabarikiwe mpaka maadui washangae.
Imeanza sasa baraka imeanza kuteremka, imeanza kuteremka. Vile tumefikisha tu ng'ombe ta. Hivyo ndo sasa baraka zao zimeanza kufunguka.
Za pesa zinafungulika hivyo.
Ishafunguka.
Hivyo hivyo.
Already.
Hakuna mambo ingine,
Kuna
Ni kweli, ni kweli.
hakuna. Mimi nakuambia hii mimi hata sasa sijui. Wewe unasema.
Eh?
Hii. Mtume.
Sean,
Yes.
naona uko na wasiwasi ati pali ng'ombe imeenda.
Ndio, ndio.
Eh.
Usiwe na wasiwasi.
imeenda wapi?
Ng'ombe
Ndio.
Eh.
imekubaliwa.
Hey, hallelujah, hallelujah.
Hey!
Kafara yenu imekubaliwa.
Amen. Ndio. Amen.
Amen, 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 amen.
Hey!
Amen.
Umesikia Sean?
Eh.
Nasikia.
Na leo
Ndio.
Eh.
watu wote watafunguliwa.
Hey, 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 hey.
Hey, hey, hey.
Hey!
Hey, Sean, ile siku bana.
Leo ni hiyo siku.
Nilikwambia ile siku bana.
Mimi nakwambia.
Hata mimi nakwambia bana.
Zile minyororo zote zimefunga watu,
Ndio.
Hey, leo zina.
leo ndio zitafunguliwa na zitafunguliwa.
Amen, amen, amen.
Hey, hey, Jesus. Mungu hakuna Mungu kama wewe Baba.
Maombi yetu imesikika.
Umesikia Sean?
Tumesikia.
Umesikia?
Na usifurahi sana ukasahau maombi.
Ndio.
Hapana,
Hatutasahau maombi.
Hapana, hapana, hatuwezi.
hatuwezi sahau maombi.
Kalamba down,
Hatutasahau maombi.
Umesikia Sean?
hatuwezi. Eh.
Nasikia. Nimesikia kabisa. Nimesikia. Umesikia kitu mtume?
Mtu anasemanga, nimesikia Sean.
Ai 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 ai.
Sean. Mtu anasemanga. Mtu anasemanga atuwezi kalamba down.
Wewe unasema kalamba. Wewe unasikia kitu mtume anasema? Tusikuwe na wasiwasi, ng'ombe ni hao wamechukua.
Eh, wamechukua.
Wamechukua wale wameenda wamefungwa wanaenda kufanya nini?
Hey.
Funguliwa.
Ai, haleluya, haleluya. Ai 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 ai.
Hey, Mungu ni wa ajabu.
Mungu ni wa ajabu.
Woo.
Mungu ni wa ajabu. Mungu ni wa ajabu.
Ah.
Mimi nasabu. Asante Bwana.
Eh,
Mimi nafurahia.
na mimi.
Yesu mtume nena nasi sema.
Huu.
Tabitha na maombi.
Eh.
Kama naitwa.
Juu ya maombi yenyu
Eh.
Eh.
leo watu watafunguliwa.
Hallelujah.
Hey, thank you Lord.
Hey,
Thank you, thank
Hallelujah.
thank you Jesus.
you, thank you.
Hallelujah.
Guy.
Hey, thank you Jesus.
Umesikia Naomi?
Mnasikia Naomi, mnasikia unaitwa?
Unasikia?
Na mzidi kuomba, msiache kuomba.
Leo lile siku
Yaani nyinyi mnasikia mmeitwa?
Kwambia, hivi kufunga
hey.
Yaani hata maombi yenu kufunga na kuomba.
kufunga kufunga yetu. Ai.
Mungu ni wa maajabu.
Mlifanya leo watu wana
Mungu ni mkubwa. Mimi nakuambia Mungu ni mkubwa kabisa.
Hakuna Mungu kama yeye.
Sasa mimi nangoja tu kuona sasa what next. What next? What next? Mimi
So what next ni sasa watu wanakuja wenye walishafunguliwa.
Mimi tuambie tu Mungu tunasema ni asante.
Mungu kama wewe Baba.
Kwa sababu wewe ndio umetuwezesha.
Mungu, hakuna Mungu kama wewe Baba.
Sisi tumefanya yote yenye ulikuwa unasema.
Tumefanya, tumeleta
Kwanza
Sisi hatuna
sacrifice,
venye kwanza
ingine.
imekubalika. Tunasema ni asante Baba, hakuna Mungu kama wewe.
Sisi tunaweka tu maombi mbele yako. Fungua hao watu sasa Mungu.
Tunakuja mbele yako, tunasema ni asante Baba.
Sisi tunaona
Acha leo
anawafungua,
wakifunguliwa moja kwa
wafunguliwe in the mighty name of
anafungua,
moja.
Jesus. Leo watafunguliwa in the mighty name of Jesus.
Tunataka kuona wanafunguliwa moja kwa moja. Leo hakuna mwenye anafungwa mahali hii.
wanafunguliwa.
Yaani wote wamefungwa leo wanafunguliwa.
Wanafunguliwa in the mighty name of Jesus.
Mimi nasema ni shukurani.
Watafunguliwa.
Mimi napitia Mungu tu shukurani na sifa.
Hakuna Mungu kama wewe.
Amen. Amen.
Amen.
Hakuna Mungu mwingine kama yeye.
Hakuna.
Yaani mtume ametokea na amesema.
Sasa niwaambie hivi.
Usifurahie sana usahau kuomba.
Ah, si ndio maana naweka mimi ni sahau kuomba.
Hatuwezi sahau kuomba. Hata tumeambiwa.
Usisahau kuomba.
Siwezi sahau kuomba. Siwezi.
Umeona karaba down?
Si ndio kalamba down. Nafanyanga hivi. Kalamba down.
Karaba down.
Sitawacha kuomba. Hata sasa kitu amesema. Jua maombi pia nyinyi. Venye mnaomba.
Maombi imefanya wanafunguliwa.
Wale wamefungwa, sasa mimi nataka kuona tu wakifunguliwa one by one. Wafunguliwe moja kwa moja. Kila mmoja afunguliwe.
Anto narudi kwa familia yake.
Aki, wewe leo bibi bwanako anafunguliwa. Na nimekaa miezi mingi. Hata nasileta hizo kwa sababu.
Sasa wewe unataka kumwambia mwana bwana yake amekaa miezi mingi gani?
Ah, sorry, nilikuwa sasa nisilete.
Unajua huyu mafikirio zake zinarukanga.
Nimesema Usikie sawa, usikie nimesema sasa tumesema hizo story.
Sasa yeye alitumika na Mungu na anaenda kusema sasa mambo ya kufunguliwa.
Tuende kwa story za Mungu.
Wewe concentrate na mambo ya Mungu.
Watu concentrate kwanza la Mungu.
Mimi nataka tu kuona sasa watu wanafunguliwa wapi na wapi. Kama ni hapa funguliwe.
Wanafunguliwa wapi?
Kama ni huku
Kama ni huku,
Wafunguliwe.
funguliwe.
Kama ni huku wafunguliwe.
Kama ni huku, kama ni huko juu wafunguliwe. Mimi nataka
acha tungoje tuone.
Ama wanataka mtu ta.
Wanaanza kufungua nani?
sisi hatujui.
Hatujui.
Si amesema tu ametuacha. Maybe sasa anataka kuanza kufungua.
Fungulia watu.
Maybe sasa sisi tuweke tu tuombe tuone inafunguka kutoka wapi.
Sasa
Sisi kama sacrifice sisi tushatoa. Si venye tuliambiwa tufanye, watu walisimama na sacrifice, wamesimama nayo
Tushatoa.
Ai.
na ndio hiyo imeenda.
Hapo ngoja tuone.
Sasa mimi nataka kuona watu wakifunguliwa. Nasema tu ni asante.
Hakuna Mungu.
Nasema tu ni asante.
Asante tu, asante.
Nasema ni asante Mungu Baba.
Tumeweka sacrifice, Mungu amekubali.
Tunasema ni asante Mungu Baba.
Mungu endelea kutubariki.
Nasema ni asante Mungu Baba kweli.
Hakuna Mungu kama wewe Mungu.
Hakuna mwingine kama wewe.
Hakuna.
Tunakupa sifa na shukurani. Tunakupa sifa na shukurani. Tunakupa Mungu. Tunasema ni tutakupa sifa na shukurani.
Ni asante Mungu.
Wewe ndio unaweza yote.
Umetutoa mbali.
Yaani hakuna mwingine kama wewe.
Hakuna.
Hey.
Sean, huku ni wapi?
Ah, Mungu.
Huku ni wapi?
Hawa ni
Si ni familia yake.
wamefikaje hapa?
Mimi nashangaa.
Mtoto wako hapo.
Hadi na mtoto wangu.
Kwani mnatuona? Kweli? Ah, hebu kuja.
Unamuona? Ujere.
Na mko na mtume nyuma yenu. Mtume ndiye amewaleta.
Unajua sasa hatujaona, tulikuwa tu tumekaa chini, nilikuwa natoka na watu ndio tukanunua kitu ya kukula. Sasa tuko huku.
Bwana hadi mtoto ameona mama yake ameanza kulia. Hebu mchukue. Ai, na unaweza mshika.
Baba.
Hata amshika si
Nyamaza baba, nyamaza.
Eh.
Huku ni wapi kusema ukweli?
Anataka beshte.
Ama huku ndo mko mnatuambia muko?
Sio kuna pale sisi tuliletwa. Sisi tuko huku kwa mlima, nyinyi mmefika aje?
Tuko huku. Wameletwa na mtume. Wanaweza fikaje hapa?
Sasa kazi inafanyika sasa.
Ama sasa ndio kazi inaanza kufanya.
Kazi inaweza kufanya kazi sasa.
Kazi gani sasa?
Ah.
Kazi imeanza kufanyika, si ndio?
Hebu kujeni. Aki mnasikika. Nani? Wanasikika Sean.
Mimi nashangaa hata nini inaendelea. Ama mimi naona vibaya.
Ai, sisi pele.
Mmemaliza ile kazi mlikuwa mmeletwa kwa huku kwa mlima?
Sisi tumetoa ng'ombe, mtume anatuambia sasa ni kufungua watu.
Tushamaliza kazi yote. Tushazifunga. Tumeomba, tumeomba, tumeomba. Siku tatu.
Ama ni hiyo kazi ndio imeanza?
Ni kama juu umefikaje hapa?
Ni kama. Sasa ili umefikaje?
No, kwa hivyo dada anakuja, dada anakuja kwa hivyo. Dada anakuja.
Wanafurahia.
Ama
Ni kama anakuja leo.
Ni kama Juu sisi tulikuwa tu tunaomba juu.
Ni kama anafunguliwa. Leo ni siku tumetoa sacrifice leo.
Hiyo ndio hiyo siku. Sacrifice tumepeleka.
Tushatoa.
Sisi tumefikisha ile ng'ombe nilikuwa nawaambia nimeambiwa nitoe. Nishatoa. Tumetoa na
Which means ni hiyo ni mazuri Mungu amesema anatuletea. Anatuletea. Sasa alikuwa amesema after hiyo mlisema vizuri sana that anamfungua.
Anafungua.
Anamfungua.
Ay, asante Yesu, asante Yesu.
Anafungua kila mtu.
Asante Yesu.
Ai.
Mimi sasa hata mimi nashindwa nitafanya nini?
Umetusikia.
Mungu ashaanza kufanya mambo yake sasa.
Kuna Mungu kama wewe Baba. Kai,
Gai, hakuna Mungu
Ni asante Mungu Baba.
Mungu kama umeweza kufanya maneno Mungu, sasa tunasema ni asante.
Tunasema ni asante Mungu Baba. Wewe ndio muweza yote.
hata baba yao watoto wa asante
Ni asante.
Asante Yesu.
Mungu.
Tumefikisha hadi hii familia.
Haki hii familia imeteseka, hii
Na atatembea Sean, anarudi tu kama
Wamerudi tu pa.
familia.
nilirudi kule. Ai.
Mama Martha. Ama mimi naona
Hey, aki nasikia furaha mingi sana.
Ni wao.
Nasikia nimeamka leo nikisikia tu nikiwa kitu ikiwa hewa ikiwa tu different.
Martha. Yaani leo ndio hiyo siku. Watu wana yaani mumeletwa hadi pale sisi tuko.
Hata siamini hata mimi. We, tena mmekaa hapa karibu wiki moja.
Wewe una kusema.
Bila tumekaa.
Hata mimi nimejaribu. Mungu aliwapea nguvu sana.
Tumejifunga, leo ndio siku tunajifungua.
Leo tumesasa leo ndio hiyo siku tunafungua.
Hata ndio maana umejikuta hapa hivi.
Hata leo Kai.
Ndio maana umejikuta hapa. Yaani tu sisi tumekuwa tu maombi.
Maombi, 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 maombi.
Aki Mungu amewatumia na mmeitikia kutumika.
Hakuna maji, hakuna chakula, kuomba tu.
Kuomba tu.
Kaa vizuri.
Oui.
Hii ni maajabu.
Huyu Mungu aliye juu.
Hapa hiyo sifa na shukrani.
Si bure, najua kile kazi yote umetuletea juu ya leo.
Leo ndio mimi nawaambia
Hakuna Mungu kama
Ile
hata sasa
wewe.
kazi yote ulikuwa unatufanyia ilikuwa ni juu ya leo.
leo hiyo kazi tumefanya kama hao wameletwa hapa. Leo
Hivyo.
Kuna
ni leo ndio sasa, leo
It's
mazuri mingi sana
kuna mazuri.
over, it's over.
inakuja.
Leo kuna mazuri leo.
Leo kuna mazuri.
Kuna mazuri, hata mi naona hivyo.
Kama ukiona akiletwa, kuna mimi mfanyia
Na mtume, yani mimi tunaongea na mtume ashaenda.
Ni watu.
anafunguliwa leo. In the mighty name of Jesus.
Aki Mungu
Amen. Mimi nakwambia hiyo kitu nasema ni ukweli.
Ni kweli.
turudishie furaha yetu, turudishie.
Kendi. Martha. Wewe umenyamaza tu. Wewe unajua huku ni wapi?
Hajui.
Nakumbuka ile siku walikuja wakitokea, walitokea kutoka hapa.
Hapa
Hapa ndo walikuwa wanatolewa alafu wakaletwa pale tulikuwa huko tukiomba hata
Hapa hapa ile siku ameweza kutushika.
tulitolewa kwa mlima.
sisi.
Hapa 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 hapa.
Tulitolewa huko.
Hii ni maajabu. Ambapo leo Anthony anakuja.
Hey, in the mighty name of Jesus.
Wale
Aki akikuja
Thank you.
wamefungwa
Mungu tutasema ni asante.
Thank you, Jesus.
wanafunguliwa.
Thank you, Jesus.
Hakuna Mungu kama wewe Baba.
Tunakupa sifa na shukrani.
Tutasema ni asante.
Asante.
Tunasema upewe sifa na shukrani.
Tutasema ni asante Mungu. Hakuna Mungu kama wewe.
Mungu, tenda yote unataka kutenda mahali hii.
Thank you, Jesus.
Fanya yenye unataka kufanya mahali hii.
We bless you and exalt you.
Tutendee sisi Mungu Baba. Sisi tumefanya yote yenye wewe ulikuwa unataka.
Tunakuinua, tunakuinua.
Amen.
Sisi hatuna ingine ya kufanya, sasa ni wewe ufanye Mungu.
Amen.
Fanya yote sasa.
Fanya yote, fanya maajabu.
Fanya yote sasa. Fungua wale wamefungwa.
Yes.
Mungu Baba, wale mabwana wamekimbia, Mungu Baba warejeshe mabwana zao.
Amen. Amen.
Warudishie.
Wale mabibi zao wamekimbia, warejeshe mabibi zao.
Amen.
Wale wana mabibi wanatafuta bibi, Mungu ulisema wewe ndio utapatia mtu kipenda cha roho yake, sasa waletee karibu.
Amen.
Amen.
Mungu tunasema leo ndio hiyo siku. Wale watoto akili imefungwa kule shuleni, Mungu leo minyororo hiyo inafunguliwa waweze
Amen. In the mighty name of Jesus.
Inafunguliwa in the mighty name of Jesus Christ.
kuelewa kitu ikushika. Wale kazi inakuama, leo kazi inafunguka.
Amen.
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 Ni leo ndio hiyo siku. Mimi hata sina ingine ya kusema.
Sasa nashangaa niseme nini?
Mimi nasikia tu ni
Mimi najua
Yaani hadi anashangaa nimekuja tena nisikie kama ni wao. Hadi ni wao Sean.
Ni wao.
ni wao.
Hai.
Yaani wameletwa mpaka hapa.
Hapa.
Tumeletwa mpaka hapa. Kai.
Ai.
Unajua bado hata mimi siamini bado tuko hapa. Na tumetoka.
Kendi anaangalia tu anashangaa.
Mtoto ako sawa, hebu muangalie siku kama hiyo kubebwa yote hiyo labda imenini.
Si amembeba.
Ako sawa?
Ako tu sawa. Ako sawa.
Ako sawa.
Kwa tulikuwa tunataka kwenda kununua kitu ya kukula.
Ako sawa. Si unaona hadi ana smile. Ako sawa. Venye napendanga huyu best yangu.
Kaa kaa kaa. Kaa chini.
Hii ni maajabu. Hii sijaiona kama hii.
Maajabu kweli.
Mungu nao ni muweza. Mungu nao ni muweza kabisa.
Hakuna
Ndio muweza yote. Mungu ndio muweza yote.
Mungu.
Haya. Haya, ona.
Vishka.
Vishka.
Haya, Vishka.
Vishka.
Sean. Ndio nimeshika huu Vishka.
Pepo ashindwe katika jina la Yesu.
Shindwa, shindwa.
Katika jina la Yesu.
Shindwe katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Shindwe katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Shindwe katika jina la Yesu.
Vishka.
Wafungue. Nyamaza tusikie mtume anasema nini?
Vishka. Sean.
Nini?
Hizo majina zote amezifungia leo zitafunguliwa.
Leo zinafunguliwa. Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe, mshinde kabisa. Leo hana uwezo. Shindwe katika jina la Yesu.
Zile manyororo zote,
Shindwe katika. Mtume anasema nini?
zile manyororo zote amefungia watu kwa manyumba zao, leo wanakemewa na anateketezwa.
Ndio. Ndio. Shindwe katika jina la Yesu. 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 Hauna uwezo. Shindwe katika jina la Yesu.
Mandoa za watu zimepotea, leo zitafunguliwa.
Ndio. Shindwe katika jina la Yesu. Wanafungua wote. Wafungue wote katika jina la Yesu.
Waachilie
Watu wote
Waachilie.
katika jina la
waliofungwa na nyororo ambayo wamepoteza kazi, ni kazi ya huu pepo.
Ndio. Ndio. Shindwe katika jina la Yesu. Hana uwezo katika jina la Yesu. Pepo rudi kuzimu. Rudi kuzimu katika jina la Yesu.
kazi yako.
Tunavunja vunja kazi zote za ibilisi.
Tunasema ni
Tunavunja zote za ibilisi. Hana uwezo.
katika damu ya Yesu.
Kemeeni kabisa.
Leo
Kemeeni kabisa. Kemeeni kabisa. Kemeeni kabisa. Kemeeni kabisa. Kemeeni kabisa. Shindwe katika jina la Yesu. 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 Shindwe.
Niko wapi?
Huyu ametokea wapi?
Niko?
Huyu ametokea wapi?
Ni hao watu wenye walikuwa wameshikwa.
Yaani mimi guy, mimi nimejipata tu.
Na wewe unakaribia ji? Unajua hapa ni wapi?
Sijui hadi niko wapi.
Uko wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Nilikuwa tu
Mtume. Ama huyu ni mmoja mwenye alikuwa amefungwa?
Huyu alikuwa amefungwa
Ndio.
na nani?
na hii pepo.
Na hii Vishka alikuwa amemfunga.
Huyu Vishka alikuwa amekufunga, lakini usikuwe na wasiwasi,
Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa pepo katika jina la Yesu.
Alifunga mimi.
Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu.
usikuwe na wasiwasi.
Shindwe.
Mpaka kanivunja mguu.
Nitakufikisha nyumbani.
Hata muda ni mguu.
Unamfikisha nyumbani.
Nitamfikisha nyumbani.
In Jesus name.
Na huyu pepo bado amefunga watu wengi.
Ndio. Shindwe katika jina la Yesu. Haya. Na mtume amempeleka kwake. Tunataka mwingine. Leta mwingine tumfungue. Fungua, wafungue wote. Wafungue. Wafungue. Wafungue wale wamefungwa. Wafungue wale wamefungwa. Wafungue wale wamefungwa katika jina la Yesu. Wafungue wale wamefungwa. Wafungue wale wamefungwa katika jina la Yesu. Kila mmoja aweze nani apiga nduru? Mwingine. Huku ni mwingine. Wewe umetoka wapi? Watu wanafunguliwa. Yes.
Huyu ni mwingine amefunguliwa.
Ndio.
Leo lazima tuteketeze hii pepo.
Tunamteketeza katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu.
Lazima kufungue kila mtu.
Wafungue wote. Wafungue wote. Kila mmoja afunguliwe. Kila mmoja anafunguliwa. Ndio. Ndio, kila mmoja anafunguliwa. Ameshampeleka. Mungu anafungua wote. Zidi kuwafungua. Zidi kuwafungua. Tena ndio hawa huko. Mtume. Fungua kila mmoja. Fungua kila mmoja. Kila Bwana ule ni mwingine.
Huku ni wapi? Ni wapi?
Usinule lango. Usinule lango. Pia ulikuwa umefungwa.
Huku ni wapi?
Huyu ni mwingine.
Ndio.
Tumemfungulia.
Nani amenifunga?
Leo lazima huu pepo afunguliwe.
Funguliwa katika jina la Yesu. Mfikishe pia nyumbani. Mfikishe nyumbani. Mfikishe nyumbani. Mfikishe nyumbani. Amempeleka. Amempeleka pia huyu. Yaani pia huyu alikuwa amefungwa. Pia landlord alikuwa amefungwa. Basi watu wengi wamefungwa. Watu wengi walikuwa wamefungwa.
Ukweli ukweli amefungua watu.
Watu
That's why alikuwa anafungulia nyumba basi. That's why.
Pepo ndio bana. Mara mtume na huyu. Pepo hauna uwezo. Yes. Ndio mtume.
Watu wengine bado wamefungwa, lakini bado wanazidi kufunguliwa.
Ndio. Amen.
Watazidi kufunguliwa zaidi.
Ndio.
Sean, hii pepo lazima muikemee.
Ndio. Shindwe katika jina la Yesu.
Unasikia, Sean?
Ndio.
Na bado muweke watu kwa maombi.
Ndio.
Watu bado watazidi kufunguliwa.
Ndio.
Lakini kwa saa hii kemeeni huu vishna.
Ndio. Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu. Chomeka ukirudi kuzimu. Chomeka ukirudi kuzimu. Chomeka ukirudi kuzimu. Chomeka ukirudi kuzimu katika jina la Yesu. Chomeka ukirudi kuzimu. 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 Shindwe katika jina la Yesu. Chomeka. Chomeka. Chomeka katika jina la Yesu. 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 Chomeka, shindwe katika jina la Yesu.
Shindwe.
Na ameenda. Yesu mtume.
Pepo imerudi kuzimu.
Amen.
Na bado watu wanafunguliwa.
Amen.
Kila mahali palipote watu wako bado wanazidi kufunguliwa.
Amen.
Unasikia, Sean?
Tumesikia.
Kwa hivyo mkaze na maombi.
Amen. Amen kabisa. Na sasa mtume, tumemaliza na kila hao. Mbona tuoni Anthony?
Kendi. Kendi. Mother.
Sinasikia sauti ya Anthony. Ama usie.
Mother.
Eh? Hmm? Sio ni hao.
Dad!
Mother.
Dad!
Eh?
Uko wapi?
Si ni papa yenyu anaitwa.
Wapi?
Eh? Anthony.
Wapi?
Uko yes.
Sean.
Ndio.
Shikilia kwanza hao. Niko na jambo la kusema.
Ndio.
Mimi ndo nakuja kutumika, nimetumika kama sacrifice na watu wengine waachiliwe.
Ndio.
Na bado kuna wengine bado wameshikwa bado.
Ndio.
Nitakusaidia kama mtume kupata hao wengine.
Ndio. Ndio. Eh. Sasa wewe hutaki kurudi kwa familia yako?
Siwezi rudi saa hii.
Kwa nini huwezi rudi kwa familia yako?
Nataka kutumika kama yeye, kama mtume.
Eh.
Nataka kuwa mtume wako ili uweze kupata watu wengine.
Ndio. Ah.
Sasa watoto wangu.
Sasa na sasa familia yako itakuwa namna gani kama hujarudi?
Naona unafanya kazi mzuri ya kuwachunga.
Eh.
Endelea na hiyo kazi.
Ndio.
Unafanya kazi mzuri.
Eh.
Ndio.
Sasa unasema wewe ndio unaenda kusaidia kufungua hao wengine.
Naenda kusaidia kufungua hao wengine.
Eh.
Nitakuwa kama mtume wako.
Ndio.
Ndio.
Ay, ay, ay. Sasa tafanya aje? Sasa hizi ni mambo gani? Eh? Sasa arudi.
Haki Mungu umefungua kila mtu. Kwa nini hujanifungulia bwana yangu? Tafadhali Mungu nirudishie.
Anthony, Anthony.
Msijali, msijali.
Ndio.
Si ungerudi tu kwa familia yako.
Hapana.
Kwa nini?
Kuna watu wengine wengi wameshikwa.
Eh.
Na hiyo ni kazi yangu kusaidia uwafungue pia wao wakuwe huru.
Ndio.
Ndio.
Ai, Mama Kendi. Kendi, Martha. Sasa tafanya namna gani?
Msijali, aki msijali, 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 msijali.
Itakuwa aje? Usijali.
Tulieni. Tulieni, msijali.
Sasa baba yenu anasema nini?
Tulieni, tulieni, tulieni. Msijali, msijali. Msijali.
Sasa itakuwa namna gani?
Sasa tutaenda aje Sean?
Sasa itakuwa aje? Sasa kila mtu amefunguliwa.
Na tufanye kazi yetu tuwafungue pale.
Sasa ilikuwa tu kufungua Anthony.
Akiona wanalia.
Oi.
Oh, nyamazeni tu. Nyamazeni. Aki penye walivurua baba yao
Mama Martha, tulieni, tulieni,
Nyamazeni tu wake.
watarudi.
tulieni, tulieni.
Nyamazeni. Baba yenu ai, sasa tutasema hii ni mambo gani?
Sasa tufanye sasa Sean. Eh.
Anthony.
Ndio.
Sasa familia yako inalia.
Ai, waambie tu ni kwa wewe uko nao utawasaidia. Kwa jambo lolote ni wanahitaji utawasaidia. Ndio.
Aki wanalia.
Sasa wanalia. Sasa ai, sasa baba ai.
Itabidi tu wasaidie.
Hata sasa ai. Sasa hizi ni mambo gani?
Tulieni, tulieni, tulieni.
Hii ni mambo gani?
Sean, sasa tutafanya aje?
Hii itafanya aje?
Tulieni.
Msijali,
Ah,
Kendi.
msijali.
Anthony.
Kendi.
Anthony.
Ameenda.
Ameenda.
Anthony.
Ameenda tena. Ameenda.
Anthony. Sasa Anthony amesema yeye ameenda.
Na mbona umesikia venye amekuambia Sean? Amesema uendelee tu kuwa na hii familia yake.
Ati? Ati?
Unakumbuka ile siku kina Sean walikuja kwa maskini? Vile tulienda kulala niliota dada aliniambia ati yeye anaenda kusaidia hao watu hatarudi.
Yaani dada alishakwambia mbona hukutua
Na mama, mbona hukuniambia?
Na bado hukumwambia sasa uoi.
ai ai ai.
Nilijua utalia ile siku.
Ndio maana hukuambia mama.
Sasa hukumwambia kwa sababu ulijua atalia. Ai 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 ai. Sasa yani ai baba yake ni ai ai ai. Hey.
Sio ni familia sasa, wewe ni umepewa, utawaangalia. Itabidi tu waangalie sasa. Juu sasa utafanya aje?
Sasa sijui hata nafanya namna gani.
Itabidi tu endelee kuangalia.
Mtume, mngenirudishia
Tu bwana yangu, mbona mwezi nirudishia bwana yangu? Nirudishieni bwana yangu.
Mama atupigangi mtume magoti. Atupigangi mtume magoti. Sasa hata mtume hana jambo la kusema. Tutafanya aje?
Atasema aje?
Tutasema namna gani? Sasa itafanya aje? Hii sasa itafanya namna gani?
Msilie, msilie. Kendi.
Tutafanya namna gani? Ameamua aende. Hey. Eh? Yaani ulikuwa unajua hiyo mambo yote na huku umesema.
Hukutuambia mama.
Ai ai ai.
Si ulisikia amesema aliogopa juu mamake angelia.
Eh. Hii ni mkali.
Sasa unajua nasikia uchungu mingi, watu wamefunguliwa.
Lakini Anthony,
Hapo bwana yangu ndio huyo.
sasa tafanya ni mambo gani?
Sean.
Usijali. Amesema tu Sean ataendelea tu kuwa na nyinyi.
Unajua familia tangu ianze mimi ndio nimekuwa tu ni kama nawaangalia. Yaani wameletwa.
Hata ni kama amefurahia tu venye umekuwa ukiangalia familia yake, anaona tu uendelee tu hivyo.
Eh. Mtume na yes. Mtume ananiita tena.
Hebu enda sikia.
Na amebeba nini huyo?
Ni nini hizo amebeba?
Yes, mtume.
Shika hivi.
Sean naitiwa.
Eh?
Shikie Biblia.
Shika Biblia. Hii nayo inakuanga tu yangu. Nichukue hizi.
Shika hivi. Hiyo ni anointing oil.
Eh.
Hiyo unaweza jipaka.
Ndio.
Hiyo ingine ni seed unaweza kula, inaweza kutolea maugonjwa.
Ndio.
Na hiyo ni mawe unaweza oga nayo ama ukakula.
Ndio. Ndio.
Na shida zote zako zitakuondokea.
Ndio.
Kweli.
So umesema hii ni anointing oil.
Hiyo ni anointing oil, hii ingine ni seed unaweza kula, hiyo ingine unaweza kwa maji uoge nayo.
So hii ni mawe, naweza weka kwa maji nioge nayo ama nikule.
Uoge nayo ama ukule. Eh.
Inaponya magonjwa.
Unapona magonjwa.
Hii ni seed, naweza kula pia, hiyo inatoa magonjwa na inaweza kufungulia njia zako.
Hiyo ni seed. Unaweza kula. Unaweza kufungulia njia zake.
Hii ni anointing oil, naoga nayo, yaani najipaka, naweza oga nayo na naweza weka kwa nyumba.
Hiyo ni anointing oil. Unaoga nayo. Kama unaweza kwa nyumba.
Amen. Sasa hizi ni baraka za kupea watu ama
Na hizo ni baraka za kupea watu.
ndio
Kweli.
Zimetoka wapi?
zimetoka wapi?
Zimetoka mbingu la saba.
Eh. Yaani maombi yetu
Sean, Mungu asante. Umeletewa zawadi.
tumeletewa zawadi. Hey, Mungu ni mkubwa. Hey, Mungu ni mkubwa. Hey.
Sio umesikia venye amesema?
Mafuta, hii ni seed,
Na hii ni mstone.
Hii ni mawe.
Thank you, Lord.
Unaweza oga nayo
Hey, thank you Jesus.
Thank you.
na hii
Unapaka.
Unajipaka.
unajipaka.
Unaomba unapaka hii inafungua njia zako. Na inakaa supu.
Zinakaa smart. Unajua mimi nashangaa hizi ni nini? Kumbe ni baraka kutoka kwa Mungu.
Hadi sahani ni kioo. Sahani ni kioo.
Bana.
Alinipea kipawa ya kutafsiri ndoto. Ya pili akanipea hii kitambaa ya white.
Nakumbuka.
Mm.
Ya tatu sasa amenipea hizi anointing oil,
Eh.
Shon, Mungu amekuchagua Shon.
seed na hizi.
Mungu amekuchagua Shon.
Hii iko na maana.
Kuna sababu umenapewa hizi vitu.
Kila moja iko na maana.
Kuna sababu.
Hii ni maajabu. Hii ni hata. Ai. We.
Na kina nani ameenda wapi?
Tumesimama kwani mama Martha ameenda?
Ameenda wapi na watoto wake?
Ai.
Umetoka.
Nikaa wamerudi.
Tena tumeachwa peke yetu. Tena tumeachwa peke yetu.
So washamaliza mission.
Kila kitu imeisha.
Kama imeisha.
Mbona hakuna kila mtu sasa?
Sasa sisi tutabaki hapa.
Lakini Shon, tushamaliza mambo ya kunini.
Tushamaliza kufunga.
Sasa tumbo.
Akitu sasa ni tumbo.
Chakula.
Sasa tupate tu ya chakula.
Chakula tu.
Si ndio?
Bana tumekawia
Eh,
Mungu aguse hata sasa tupate tu ya chakula.
kukula.
chakula.
Tupate hata chakula hata tujue vile sasa tutarudi nyumbani.
Si ndio? Hiyo safari ya kwenda na gari sasa hatuna kitu. Ile pesa tulikuwa nayo tumenunua ng'ombe.
Tumemaliza ng'ombe yote. Sasa hii watusimamie tu hata tuweke ile gari mafuta tena turudi.
Tusimamie tu kuta turudi na tuone pesa ya kukula chakula juu sasa tumekaa siku 3 bila kukula anything.
Sasa tumekaa siku 3 bana.
Tukiwa tu huku kwa mlima.
Without eating anything.
Sasa mimi sijui sasa hii kitu nitakaa nao chini ama nini? Mimi ndo niambie.
Mimi niliona ni ya kioo.
Sasa
Najiona.
Na hizi vitu zinakaa poa.
Wewe unasema si uongo.
Lakini Mungu amekubariki. Mungu anakukumbuka Sean. Hizi vitu
Ona tu aka ka glass. Guy.
Na zote zimetoka mbinguni.
Mbinguni bana.
mbingu la saba.
Za saba.
7.
7. Mungu ni muweza. We,
Besha ushaona kitu kama ona, ona.
ona hii kwanza.
Ona venye Besha anaangalia, hajaiona.
Hey.
Hey, hey. Mungu anakupenda.
Mungu si ananipenda, anatupenda sisi wote. Kwa sababu kama sisi sikukuwa hapa kwa maombi, hatungepata hizi. Na zimekuja tu tatu vile tuko watatu. Mungu ni muweza.
Ukweli.
Tuende tukakae ile place. Sisi tukae tu sasa.
Lakini guys, tukumbuke tu na kitu ya kukula tu.
Tukumbuke tu na chakula tu sasa.
Na tuweke gari ya nini mafuta na kitu ya
Juu sasa mafuta tuende.
Kweli.
kukula.
Tuende tukae pale. Hii ni maajabu.